أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله. صدق الله العلي العظيم. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutufikisha leo hii siku ya saba kutoka umeanza mwezi mtukufu wa Rajab, mwezi mtukufu wa Rajabul Murajjab. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutupa taufik kutukutanisha tena katika Ijumaa ya kwanza ya mwezi huu wa Rajab, mwezi ambao ni mwezi wa kujiandaa kwa ajili ya kuwa wageni kwenye meza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi huu wa Rajab ni mwezi wenye fadhila nyingi, na maudhui yetu ya leo na hutuba yetu ya leo tutazungumzia fadhila za mwezi huu wa Rajab na baadhi ya amali, ibada zinazotakikana kufanywa ndani ya mwezi huu wa Rajab. Lakini kabla ya kuanza hilo, napenda tukumbushe mambo matatu yaliyotokea katika historia ndani ya mwezi huu mtukufu wa Rajab. Tukio la kwanza lilitokea mwezi mosi au siku ya kwanza tu ya Rajab, ilikuwa ni wilada ya imamu wetu watano na mmoja katika makhalifa watano na mmoja katika viongozi watano na mmoja katika maimamu watano walioachwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, al-Imam Muhammad bin Ali al-Baqir salawatullahi wasalamuhu alayhi. Muhammad. Bwana mkubwa huyo ambaye ameitwa Baqir kwa sababu ya ilmu kubwa aliyokuwa nayo, amezaliwa siku ya kwanza tu ya mwezi wa Rajab. Mwezi 10 Rajab au tarehe 10 ya Rajab ni siku waliozaliwa imamu wetu wa tisa na mmoja katika wale makhalifa aliyosema Mtume ya kwamba addu alaiha bin nawajidh, wakamateni kisawasawa, wakamateni kwa hali na mali, katika hadithi maarufu iliyopokelewa kwenye vitabu vya Waislamu. Al-Imam Muhammad bin Ali al-Jawad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lakini mwezi 13, tarehe 13 au mwezi 13 Rajab ni tukio kubwa, tukio la kuzaliwa imamu wa kwanza na khalifa wa kwanza na kiongozi wa kwanza na mrithi wa kwanza na a'lamu sahaba, na sahaba mwenye ilmu zaidi kuliko sahaba yoyote. Mwezi 13 ni siku ya kuzaliwa mwanafunzi pekee wa Mtume Muhammad ambaye katika maisha yake yote hakuna siku ameondoka akenda kwa mtu kuuliza mushkeli wowote wa kielimu. Katika maisha yake alimuuliza mtu mmoja tu, Mtume Muhammad ndio alikuwa mwalimu wake anayemuuliza, lakini katika maisha yake yeye ndiyo alikuwa anawasomesha watu. Hakuna mtu hata siku moja amewahi kwenda kwake akamuuliza ametatizika. Ni babu madinati ilmi rasul, mtu pekee aliyeweza kusimama hadharani mbele za maswahaba wa Mtume na baada ya Mtume mbele za tabi'in, akasema saluni qabla an tafqiduni, niulizeni chochote mnachokijua, chochote mnachopenda niulizeni, nitawajibu. Bwana huyu amezaliwa mwezi 13, Amirul Mu'minin wa Qaidul Ghurri al-Muhajjalin, Imamul Mashariqi wal Magharib, Asadullahi al-Ghalib, Sayyiduna Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mazazi matatu makubwa yametokea katika mwezi huu wa Rajab. Mwezi mosi al-Imamu al-Baqir, mwezi 10 Muhammadul Jawad, mwezi 13 Amirul Mu'minin Ali. Vifo vilivyotokea mwezi huu wa Rajab ni vifo vifuatavyo. Kifo cha kwanza ni shahada ya imamu wetu wa 10 al-Imam Ali al-Hadi salawatullahi wasalamuhu alayhi. Bwana mkubwa huyu shahada yake ilikuwa mwezi wa 3 alipowekewa sumu. Tarehe 15 ni kifo, au mwezi 15 ni kifo cha mama wa karama, ni kifo cha mama ambaye unapokuwa na shida yako na changamoto zako, ukenda mahala alipozikwa ukamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya sharafu yake na izza yake na utukufu wake, Mwenyezi Mungu atakupa unachokitaka. Mama huyo ni Ummul Masaib, almar'atu alhadidiyya, maulati wa sayyidati Zainab bintu Amiri almu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Mwezi 25 ilikuwa ni shahada ya bwana mkubwa huyu ambaye wenyewe wa Iraki wanamuita ni babu qada'il hawaij, na mfanya biashara mwenye matatizo yake, mwenye changamoto yake. Na wapa leo wafanya biashara dawa hapa, biashara zao zisishuke zikae vizuri, na wapa dawa. Yuko mtu anaitwa ni babu qada'il hawaij, mlango wa kutatua changamoto za maisha. Bwana mkubwa huyu ni imamu wetu wa saba katika wale makhalifa 12 aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, al-khulafa'u min ba'di 12, makhalifa baada yangu ni 12. Makhalifa baada yangu ni 12, sio wanne darweshi, ni 12. Al-khulafa'u min ba'di 12 kulluhum min Quraish, makhalifa baada yangu ni 12 na wote wanatokana na kizazi cha Quraish na wala si wanne.
Na akasema tena, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyina min ba'di addu alaiha binnawajidh wa iyyakum wa muhdathati alumur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nnar.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Sasa virozo na maajabu. Virozo, hadithi inazungumzia makhalifa. Alaikum bisunnati, kamataneni na suna yangu na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu, wang'ang'anieni msije mkawaacha hao. Alafu virozo, Mtume anazungumzia tahadharini na bid'a, msije mkazushazusha mambo. Kuna mahusiano gani ya kutajwa makhalifa na kutajwa bid'a? Hapa sitaki kutafsiri sababu siko katika mada hii. Al-Imam Musa al-Kadhim, babu qada'i al-hawaij. Wenye changamoto za biashara hapa huenda kumwomba Mungu na Mungu akawakubalia maombi yao. Imamu wetu wa saba, shahada yake ilikuwa ni mwezi 25 au tarehe 25, salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mwezi 26, mwezi 26, tarehe 26 ni kifo kizito mno, ni kifo kikubwa mno. Kifo cha nani? Kambanga mkono bavingarugovya. Kifo kizito mno, kifo cha mtu aliyemlea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala. Kifo cha mtu ambaye amemlea Mtume kutoka Mtume ni mdogo, yuko chini ya malezi yake. Nukta ya kwanza, mtu aliyemlea Mtume. Kwa hivyo tukubaliane kama huyu mlezi wa Mtume ni kafiri na hakuslimu na hakumkubali Mtume, basi mtume wenu Muhammad amelelewa ni kafiri. Na si kafiri tu, bali mushrik aliyekuwa anaabudu Lata na Uzza na Manata na Nasra na Hubal na waungu wengine. Hii namba ya kwanza. Lakini namba ya pili, huyu aliyekufa mwezi 26, tukubaliane kama mtume wenu Muhammad bin Abdullah alimuhuzunikia kafiri, alimuhuzunikia mushrik alipokufa, na akautangaza mwaka aliyokufa ni amul huzni. Pointi ya pili, kama mtasema huyu ni kafiri, mtume wenu Muhammad amemuhuzunikia kafiri na akatangaza mwaka aliyokufa kafiri mushrik ni mwaka wa huzuni, amul huzni. Si hivyo tu, akahama Madina na Mungu akamwambia kwa kumtuma Jibrail, ondoka Madina, faqad mata nasiruka. Allahu akbar. Ondoka Madina, faqad mata nasiruka, ondoka Maka, afwan, ondoka Maka, msaidizi wako, mnusura wako amekufa. Ya pili. Lakini la tatu na la mwisho, bwana huyu aliyekufa mwezi 26, mkisema hakuwa Muislamu, alikufa kafiri, mtambue ya kwamba mtume wenu alipokufa kafiri huyu alitoa nguo yake akamfinika kwa nguo yake, nguo ya Mtume Muhammad. Na mimi na imani ukifinikwa ni nguo ya Mtume Muhammad, moto haukugusi. Ndio imani yangu.
Lakini si hivyo, Mtume Muhammad akamwombea msamaha, Mungu msamehe, na alikuwa akimuita baba. Mtu huyo ni nani? Ni bwana wangu, mlezi wa imamu wangu, mlezi wa mtume wangu, Abu Talib ibn Abdul Muttalib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na mwisho ndiyo maana bwana wangu Jaafaru Sadiq akasema, anayesema Abu Talib alikufa kafiri, maneno hayo yanamchukiza Mungu. Anayesema Abu Talib alikufa kafiri, maneno hayo yanamchukiza Mungu. Why? Mlezi wa mtume hawezi kuwa kafiri. Kwa nini amchukize Mungu? Haiwezekani mlinzi wa Uislamu awe kafiri. Kwa nini amchukize Mungu? Haiwezekani mwaka aliyokufa utangazwe ni mwaka wa huzuni na mtume amehuzunikie kafiri. Kwa nini amchukize Mungu? Haiwezekani mtume wa Mungu hata siku moja amuombee msamaha kafiri wakati Qur'ani imemkataza. Mwezi 26 ni kifo cha Abu Talib. Lakini mwisho, kwa sababu nimemtaja huyu bwana na ana mengi ya kutajwa, naomba tu niwakumbushe wale wanaosema mtu huyu amekufa kafiri. Kisa kimoja tu, wakati Makuraish Warabu walipokwenda kwa Abu Talib wakamwambia, bwana, tumekuletea watoto hawa, chagua unayempenda umfanye mwanao, utupe Muhammad tukamuue, utupe Muhammad tukamuue. Abu Talib akawaambia, ngojeni kwanza nikae basi na Muhammad mwenyewe nimweleze. Akamweleza Muhammad bwana, habari iliyopo, wazee wamekasirika, wamenijia wazee wameniambia bwana, nitafute mmoja katika watoto nichukue na wewe nikutoe uuawe. Wamechoka mahubiri yako ya kwamba Mungu ni mmoja, wamechoka mahubiri yako ya kwamba kuna kiyama, wamechoka mahubiri yako ya kwamba kuna Mungu mmoja, wamechoka na mahubiri hayo. Mtume akamwambia ya kwamba mimi kuacha kuhubiri haya siwezi. Lau wada'u shamsa fi yamini wal qamara fi yasari an atruka hadha al-amr ma taraktu hatta uqtala duna. Wallah, lau kama wataliweka jua upande wangu wa kulia na mwezi upande wa kushoto, niache kuhubiri ya kwamba Mungu ni mmoja na mimi ni mtume, ma taraktu, siwezi kuacha mpaka ni uwawe.
محمد وآل محمد صلوات.
Sasa mwisho nataka kusema haya maneno. Huyo anayeambiwa amekufa kafiri alimwambiaje mwanawe Muhammad? Alimwambia idhhab wa qul ma ahbabta. Idhhab wa qul ma shi'ta, nenda sema unachokitaka, na muda wa kuwa niko hai, I am with you, niko na wewe, sitokuacha hata siku moja. Wanyamwezi, Wazaramu, mpo mmejaa hapa, na uzuri wenu Wanyamwezi na Wazaramu mnatumia akili. Hivi akili zenu zinasema huyu anaweza kufa kafiri? Mtu huyu alikuwa kafiri? Sitaki habari ya hadithi za Abu Huraira Ad-Dusi, wala sitaki hadithi za Ka'bul Ahbar Al-Yahudi, wala sitaki habari za fulani bin fulani. Lakini nyinyi na akili zenu, mtu huyu anawezekana amekufa kafiri?
Haya, kwa hivyo ndani ya mwezi wa Rajab tuna shahada, tuna vifo vinne. Mwezi 3 Al-Imamu Al-Hadi, mwezi 15 Bibi Zainab, mwezi 25 Al-Imam Musa Al-Kadhim, mwezi 26 Abu Talib. Tunayo matukio matatu vile vile muhimu katika historia ya Waislamu yaliyotokea ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Tukio la kwanza ni msafara wa Sayyidi wa Maulaya Abi Abdillahi al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi. Msafara wa al-Imam al-Husain kutoka Madina, kutoka Makka afwan, kutoka Madina afwan, kuelekea Makka na baadaye kuelekea Karbala na baadaye shahada. Msafara huo ulianza mwezi wa Rajab, msafara wa shahada ya al-Imam al-Husain. Mwezi 27 tuna tukio kubwa mno, tuna tukio zito, ni tukio la Mab'ath. Mwezi 27 ndiyo tukio la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, kukabidhiwa mikoba rasmi, kukabidhiwa mikoba rasmi kama mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo ikijulikana tukio hilo likijulikana ni tukio la Isra na Mi'raj, lakini ni tukio la mab'ath la kupelekwa mtume sallallahu alayhi wa alihi. Mwezi 28 katika mwezi huu wa Rajab ni msafara wa vita vya Tabuk. Msafara wa vita vya Tabuk, vita vyenye historia kubwa. Msafara huo ulianza katika mwezi huu. Niliona kwa kuwa leo tuko mwanzo wa mwezi mtukufu wa Rajab, nikaona ni yanakili haya matukio yaweze kubakia kwenye vichwa vyetu, kwa sababu wanaowapenda masharifu, wanaowapenda kizazi cha mtume ni wale ambao wanahuzunika kwa kuhuzunika kwao, wanahuzunika siku za matatizo yao, lakini wanafurahi zile siku za wao kufurahi. Umuhimu wa kutambua matukio haya kulingana na muda. Mwezi wa Rajab ni katika miezi mitukufu na ni katika miezi muhimu mno na ni katika miezi mizito, na riwaya katika hizo zipo nyingi mno. Naomba tu nisome riwaya moja kwa sababu ya muda. Riwaya kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema Mtume, hakika Rajab ni mwezi wa Mwenyezi Mungu mtukufu, haufanani mwezi wa Rajab na mwezi wowote kwa hishma na kwa hadhi. Mwezi wa Rajab kupigana na vita na kumwaga damu katika mwezi wa Rajab ni haram, walqitalu ma'a alkufari fihi haram. Ehe, hakika mwezi wa Rajab ni mwezi wa Mwenyezi Mungu, na mwezi wa Shaabani ni mwezi wangu, na mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa umma wangu. Ala, Mtume anasema, enyi watu, faman swama min rajabin yauman, mtu yoyote mwenye kufunga mwezi wa Rajab hata siku moja, tabaadat anhu naru masira sana, moto utakuwa mbali na yeye umbali wa mwendo wa miguu miaka 100. Kwa ibara nyingine nzuri, moto utakuwa uko mbali na wewe mno, wala hautoona athari yake wala hautosikia. Ala faman swama min rajabin yauman.
Aha, yoyote mwenye kufunga mwezi wa Rajab siku moja, istaujaba ridwan Allahi al-akbar, mtu huyo anastahiki radhi za Mwenyezi Mungu kubwa, na ibtaada anhu ghadabullah, na vile vile mtu huyo hasira za Mungu zinakuwa mbali na yeye. Lakini mwisho nazuri, ughliqa anhu babun min abwabi nar, mtu huyo mlango mmoja katika milango ya moto hufungwa, kwamba huu yeye hawezi kuingia. Lakini riwaya nyingine inasemaje? Maneno mazuri, wajabat lahu aljanna, mtu huyo pepo kwake ni lazima. Kufunga siku moja tu ya Rajab. Hongera kwa kina mama wa Kizaramo wanaofunga tatu tatu ambazo zipo katika jamii yetu, tatu tatu. Hongera kwa ibada hiyo. Kwa hiyo katika ibada kubwa ziko ibada nyingi, muda hauturuhusu, lakini moja ya amali muhimu ni amali ya Rajab. Mwisho kwa kumalizia ni kuwaombea Mungu ndugu zetu wa Palestine. Bado mauaji ya ndugu zetu Waislamu wa ardhi ya Palestina, bado ndugu zetu Wakristo wachache walioko Palestine, bado kwa kweli mauaji dhidi yao yanaendelea. Ni kitu cha kawaida imekuwa kuuawa kwa siku watu 120, watu 200, watu 250. Kama ulimwengu umewasahau wa Palestina, itakuwa ni haram kwa sisi Waislamu kuwasahau wa Palestina. Kama dunia imeamua kuisusa Palestina na kuwasusa wa Palestina, sisi Waislamu itakuwa ni haram kuwasusa wa Palestina. Kama Baraza la Amani la Umoja wa Mataifa limefunga macho kwa mauaji ya watoto wanaouawa, kama Baraza la Amani limefunga macho kwa wazee wanaouawa, kama Baraza la Amani limefunga macho kwa wanawake wasiokuwa na hatia wanaouawa, basi sisi Waislamu ni haramu kufumba macho. Kama Umoja wa Nchi za Afrika, Umoja wa Ulaya umefunga macho watu unaozozana nao kuwakatia huduma zote za kiwanadamu, maji yasiwafikie, umeme usiwafikie, tiba isiwafikie, bali misaada ya kiwanadamu pia isiwafikie, ni kinyume na katiba ya Umoja wa Mataifa, ni kinyume na taratibu za kivita. Lakini leo hatuna United Nation, hatuna Baraza la Amani, hatuna Umoja wa Nchi za Afrika, hatuna yoyote anayetikisa kichwa. Sisi itutoshe kuwa na Upalestina, kuhisi huku na kutambua huku na kufuatilia huku, lakini na kuombea Mungu. Na siku zote nasema, kati ya Musa na Firauna nani alikuwa superpower? Firauna alikuwa ni superpower. Kati ya Ibrahim na Namrud nani alikuwa superpower na akimiliki kila kitu? Tabaan ni Namrud. Lakini vile vile katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Muhammad wa ali Muhammad thaniyatan. Kwa hiyo kama dunia imewasahau wa Palestina, sisi haturuhusiwi kuwasahau. Lakini mzee wangu hapa amenikumbusha hapa kwamba tusisahau jambo zuri walilolifanya mawakili wa kule South Africa kwenye kunyanyua kesi dhidi ya yale yanayoendelea katika ardhi ya Palestina.
محمد وآل محمد صلوات.
Na South Africa Au Afrika Kusini imeonyesha utu, imeonyesha uwanadamu, imeonyesha kujali, imeonyesha kwamba kinachotokea pale ni kinyume na demokrasia, ni kinyume na haki za wanadamu, ni kinyume hata na utu. Kwa kweli hongera na kazi nzuri kwa South Africa. Na mimi nimefurahi waliporudi kutoka kule, mtu wa kwanza kuwapokea wamepokelewa Ikulu na rais wa South Africa. Ni jambo zuri la kuigwa na nchi za Afrika. Kwa nini? Kwa sababu dhulma siku zote, dhulma siku zote ilivyo, unapoinyamazia huwa itawatafuneni nyote. Ndivyo ilivyo dhulma. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya siku hii ya Ijumaa ya leo na kwa baraka za mwezi mtukufu wa Rajab, Mwenyezi Mungu, wa Palestina wametelekezwa, waangalie kwa macho yako mawili ambayo hayalali. Mwenyezi Mungu, dunia haina habari na Wapalestina. Ya Rabbi, wewe waangalie na wala usiwaache Wapalestina. Mwenyezi Mungu, wako watu wanadhulumiwa leo duniani, Palestina na wasiko wa Palestina. Mwenyezi Mungu ya Rabbal Alamina, walinde, kwa sababu ulinzi wako ndio mkubwa kuliko ulinzi wowote. Mwenyezi Mungu, tunakuomba vile vile na sisi utuondolee aina zote za maradhi, matatizo na mabalaa ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu, tufungulie milango ya riziki, utupe riziki iliyokuwa pana na iliyokuwa ya halali. Changamoto inayotukumba katika nchi yetu, baadhi ya mikoa mingi, changamoto ya macho na mkoa wetu wa Dar es Salaam, ya Rabbi tunakuomba kwa baraka za kilio cha wale wanaofunga kwenye mwezi mtukufu wa Rajab, kwa baraka ya kisimamo cha watu wanaosimama mwezi wa Rajab, Mwenyezi Mungu maradhi haya ya macho yaondoe ya Rabbal Alamin katika nchi yetu na katika jiji letu la Dar es Salaam. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi vile vile mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, daktari, Mwenyezi Mungu umuangalie kwa macho yako mawili ambayo hayalali. Anafanya kazi usiku na mchana kwa ajili ya sisi tukae kwa amani kama tulivyokaa, tukae kwa utulivu kama tulivyokaa. Mwenyezi Mungu, yeye na wale wanaomsaidia muangalie kwa macho yako mawili ambayo hayalali. Mwenyezi Mungu, yoyote anayemkusudia kwa shari Mama Samia na wanaomsaidia, ya Rabbal Alamin, shari hiyo imrudie yeye mwenyewe. Mwenyezi Mungu ya Rabbi tunakuomba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.